Jifunza ujumbe jioni ya leo unasema vita ya hatima, vita ya hatima, na tutaanza na kile kitabu cha Hesabu. Funua kitabu cha Hesabu, Hesabu 24:17. Kitabu cha Hesabu 24:17. Vita ya hatima, nisomee.
Hesabu 24 mstari wa 17, nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amina.
Namwona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipiga piga pembe za Moabu na kuwavunjavunja wana wote wa ghasia.
Haleluya, haleluya, haleluya makutano, haleluya makutano.
Amen. Amen. Amen.
Tunajifunza kwa habari ya vita ya hatima, na tumeanza kusoma kile kitabu cha Hesabu 24:17. Maandiko yanasema, namwona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipigapiga pembe za Moabu na kuwavunja vunja wana wote wa ghasia. Haleluya!
Amen.
Tunajifunza juu ya vita ya hatima kama tulivyoona ndugu zetu waliofika mahali hapa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Kila mmoja ana historia ya maisha yake. Kuna wapo ambao wana historia zinazoumiza sana, lakini wapo wengine wana historia ni za furaha. Kwenye haya maisha, unapozaliwa ama toka tumboni mwa mama yako, ile siku ya kwanza ambayo ndiyo mbegu inaingia ndani ya tumbo la mama mpaka hadi inafika ile siku unazaliwa, mpaka hadi unaishi, mpaka hadi unaingia kaburini, huwa kuna vita kubwa sana ambayo mwanadamu anaipitia. Na maisha yetu sisi wananengo, Mungu alikusudia toka kuwepo kwa misingi ya ulimwengu ya kwamba tutakuwepo mahali hapa siku ya leo, na leo hii utakaa katika viwanja hivi kusikiliza habari hizi. Kwa hiyo Mungu ilimpendeza na Mungu amekupa nafasi hii ili kusudi uweze kuyajua mambo haya kwamba yamekusudiwa na Mungu. Kwa hiyo tunapojifunza kwa habari ya vita ya hatima, tunazungumzia ule mwisho wako wa ushindi, mwisho wako wa ushindi. Ama naweza nikasema kwamba tunaangalia mtoto anapozaliwa. Mtoto anapozaliwa analelewa na wazazi. Anapolelewa na wazazi, inafikia muda anakwenda shuleni, anaanza darasa la kwanza mpaka hadi la saba anashinda, anaingia form 1 mpaka form 4 anashinda, anaingia form 5 mpaka form 6 anashinda, anaingia chuo kikuu. Anapoingia kule tena, anaingia kwenye maisha mengine tena, anakutana na mitihani mingi ya maisha. Baada ya pale, anavuka, anamaliza masomo yake ya chuoni. Baada ya pale, anaingia sasa Katika maisha ya mtaani. Anavyoingia katika maisha ya mtaani, anapata kazi, anaajiriwa, anaanzisha taasisi, anaanzisha kitu fulani. Hiyo ndio tunaosema kwamba hatima iliyokuwa njema, ama hiyo tunaweza kusema kwamba ni ndiyo hatima ambayo mtu kila aliyeumbwa na Mungu, kila ambaye amekuja chini ya mbingu, kuna maisha fulani ambayo Mungu amemkusudia aweze kuyaishi. Hayo maisha yana vita sana mpaka umeifikia ile hatima ambayo Mungu aliyoikusudia. Kwa tunapojifunza jioni ya leo ya kwamba kwenye kitabu cha Hesabu, Hesabu anaposema kwamba namwona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli. Haya maisha yanazungumzwa, maisha ya Yesu, kwamba kuna mtoto ambaye anayeonekana anakuja sasa, lakini bado hajakuweko tena, bado hajatokea bado. Lakini hawa watu walipoangalia katika ulimwengu wa roho, waliona kitu kinakuja, waliona kuna mtu ambaye anakuja, na wanataja kabisa kwamba nayo anasema kwamba namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipiga piga pembe za Moabu na kuwavunja na kuvunja vunja wana wote wa ghasia. Anayezungumzwa mahali hapa ni Yesu Kristo. Yesu Kristo anatabiriwa. Yesu Kristo anazungumzwa, anatajwa mahali hapa kwamba ninamwona lakini si sasa, ninamtazama lakini hajakuweko bado. Maisha yako wewe mwana nengo mahali hapa, usije kufikiri kwamba kila anayekutazama wewe anaona kama vile ambavyo wewe unavyotazama. Kuna mtu akikuangalia anakuona kuanzia sasa maisha yako mpaka hadi miaka 40 utakuja kuwa nani kule mbele. Kwa hiyo ndo maana watu wengi sana wanahangaika na magonjwa, wanahangaika na vifungo mbalimbali, kwa sababu shetani anajua kabisa kwamba akikuacha tu ukavuka mahali hapa ambapo ulipo sasa, anajua kabisa utamletea shida baadaye. Vita ya Yesu, tunaona Yesu anazaliwa sasa. Alipozaliwa, Biblia inasema kwamba waliona nyota, mamajusi waliona nyota, ile nyota ikitokea, na walipoiona nyota wale mamajusi, kwa tafasiri wale wanaitwa wasoma nyota au wasoma nyakati, kwamba nyakati hizi kutatokea jambo fulani, ama inapotokea ishara duniani, kuna watu ambao wanatambua ya kwamba mwaka 2025 kutatokea 1, 2, 3. Kuna watu ambao wakimwangalia mtoto ndani ya siku ambayo aliyozaliwa, ndani ya mwezi aliyozaliwa, mwaka aliyozaliwa, anatokea familia gani, wanatambua kabisa kwamba huyu mtoto ndani yake kuna kitu. Kwa lazima watapambana naye kuhakikisha kile kitu wanakizima. Tunapozungumzia hatima, tunazungumzia maisha yako miaka 20 utakuwaje? Maisha yako miaka 40 utakuwaje? Maisha yako miaka 10 utakuwaje? Maisha yako baada ya miaka 5 utakuwaje? Kwa tunapokuletea habari za Yesu, tunapokuletea habari za Yesu, tuna maana hii, maisha ya imani.
Maisha ya imani na maisha ya mafanikio ni maisha ambayo yanategemeana sana kwa 100%. Ukitaka kufanikiwa, ukitaka kuendelea, lazima utembee na haya yote yakiwa pamoja. Maisha ya imani ya kumwamini Mungu, lakini pia maisha ya mafanikio. Maisha ya mafanikio. Kwa haya yote yanahitajika sana ndani ya mwanadamu ili uwe wewe ambaye aliyepangiwa na Mungu kuwa. Mahali hapa tunaona huyu alikuwa ni nabii ambaye alizitaja habari hizi kwamba ninamwona lakini si sasa, ninamtazama lakini bado hajakuweko, bado hajatokea. Hivyo hivyo tukisoma kile kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya ile sura ya 7 na ule mstari wa 14. Kitabu cha Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Kitabu cha Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Nisomee.
Amina. Inasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno hili nabii Isaya anatabiri kwamba tazama, tazama ishara hii. Manake bado alikuwa bado hajatokea, lakini tayari ishara zinaanza kutabiriwa. Tayari kuna watu wana macho wameshaona kwamba tazama ishara hii. Kwa hiyo watakapoiona ishara hii kwamba bikira ambaye, yani ni binti ambaye hajakutana na mwanaume, atakapobeba mimba tu tayari hiyo ni ishara kwamba mtoto wa namna hii anazaliwa. Amen.
Amen.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Imanueli. Imanueli. Kisoma maandiko ya Imanueli, maana yake ni Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi. Kwa ishara hizi watakapoziona watatambua kabisa kwamba kuna mtoto ambaye anakuja, sio wa kawaida, sio wa kawaida kabisa. Soma hapo hapo Isaya sura ya 9 ule mstari wa 6. Sura ya 9 mstari wa 6.
Inasema,
Amen.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Hapa zinatajwa tena sifa zake. Ilitajwa ishara ya kwanza kwamba mtakapoona bikira amechukua mimba, mtatambua kwamba huyu ndo yule mtoto ambaye alitabiriwa kwamba ninamwona lakini si sasa, ninamtazama lakini bado hajatokea bado. Kwa Watakapoziona ishara tu hizi, Isaya anataja habari ya mama atakaye beba mimba, lakini baada ya pale anakuja tena kutaja habari sifa za huyu mtoto. Huyu mtoto atakuwa ni mtoto wa namna gani? Atakuwa ni mtoto wa namna gani? Zinatajwa sifa zake. Maandiko yanasema kwamba maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Jambo la kwanza, sifa ya kwanza, atakuwa sio wa kawaida. Mambo atakayokuwa anayafanya sio ya kawaida, yamepita nguvu za kishetani, yamepita mamlaka zote, kwa sababu mabegani mwake kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida. Kuna mambo yanafanyika ambayo binadamu wa kawaida hawezi kuyafanya, hawezi kuyafanya. Na jambo la pili anasema kwamba naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Huyu ni mtoto wa namna gani ambaye mbele yake hata ukimletea kesi yoyote, kesi yoyote, swali lolote, jambo lolote, atakushauri. Hakuna kitu ambacho kinachoshindikana mbele zake. Ni mtoto wa namna gani huyu? Ni mtoto wa namna gani? Alafu sifa ya tatu anasema kwamba ni Mungu mwenye nguvu. Yeye anaitwa Mungu mwenye nguvu. Ndio maana ilikuwa ni ngumu sana Yesu kujitambulisha kwa watu kwamba mimi ni Mungu, kwa sababu wasingemwelewa. Lakini kwa sababu walitangulia wakasema kwamba huyu ndiye Mungu. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Jamani, natangaza kwamba Yesu ni Mungu.
Amen.
Yesu ni Mungu. Mtu yeyote asikudanganye, asikudanganye. Huyu hafananishwi na mtume, hafananishwi na nabii. Huyu ni Mungu mwenye nguvu. Huyu anaitwa Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo tunapokuambia kwamba umwamini na tunakueleza habari hizi, unatakiwa kuziamini. Ukiamini utaliona badiliko. Maandiko yanasema kwamba ataitwa Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Sifa nyingine anaitwa Baba wa milele. Huyu ni mtoto wa namna gani? Ni mtoto wa namna gani? Ataitwa Baba wa milele, ataitwa Mfalme wa amani, ataitwa Mfalme wa amani, ataitwa Mfalme wa amani. Ndio maana siku ile, siku ambayo anazaliwa, nyota ilipotokea, wale mamajusi walipoitwa na mfalme wao Herode, wakamwambia, tuambie habari ya nyota hii tunaiona angani, maana yake ni nini? Walipoenda kusoma maandiko wakakuta hii nyota ishara yake inawakilisha huyu aliyezaliwa ni mfalme. Amezaliwa mfalme, amezaliwa mfalme. Herode akaanza kutetemeka, akaanza kuogopa, akaanza kuhangaika. Ndani yake amani ikapotea, ndani yake furaha ikapotea, ndani yake kama alikuwa na maono, anaanza kuona yale maono tayari anaanza kufa kufa, haoni tena tumaini la kuendelea mbele, kwa sababu aliyezaliwa ni mtoto tu, lakini lilikuwa ni tishio ndani ya taifa zima. Haleluya!
Amen.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Ilikuwa ni tishio la taifa zima, taifa zima waliogopa, taifa zima waliogopa. Kwa tunapojifunza habari ya hatima, habari ya hatima, shetani anaogopa sana ile asili yako ya ndani. Wewe ukiishi vile ambavyo Mungu alivyokukusudia, utakuwa ni tishio sana kwa shetani, utakuwa ni tishio sana kwa ufalme wa giza. Mama, ukiishi vile ambavyo Mungu alivyokukusudia ni tishio sana, utakuwa ni tishio sana. Haleluya!
Amen.
Tupungiane mkono, tupungiane mkono, tupungiane mkono.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Nataka unielewe, nataka unielewe mahali hapa, kwa sababu shetani maisha aliyoyapanda ndani ya watu sio mbegu inayotokana na Mungu. Mungu namna alivyotupanda kwenye nchi hii, sisi ni watakatifu chini ya mbingu. Wewe ni mtakatifu chini ya mbingu. Wewe unaitwa ni mtakatifu chini ya mbingu. Wewe sio wa namna hiyo, sio mzinzi, sio mlevi, sio wa tabia hiyo. Wewe sio jambazi. Ondoa hayo mawazo. Wewe sio maskini, wewe ni tajiri. Wewe unaitwa mfalme, wewe unaitwa kuhani. Wewe unatakiwa uwe mmiliki kwenye ardhi hii, kwenye nchi hii. Lakini cha ajabu, Mungu namna ambavyo alivyotuumba. Hebu naomba msomaji, funua kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ile ya kwanza, Mwanzo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 26.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 unasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Amen. Haleluya.
Amen.
Mungu anasema kwamba Mungu namna sasa alivyokuumba wewe, maandiko yanasema kwamba Mungu akamuumba mwanadamu kwa sura yake Mungu. Kwa hiyo wewe maisha yako vile ambavyo unavyoishi ama vile ambavyo ulivyo kwenye mwonekano wako, manake wewe ni sura ya Mungu, wewe ni sura ya Mungu. Nikikutazama wewe mahali ulipo, namtazama Mungu. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Nikikutazama wewe namtazama Mungu ndani yako. Haleluya!
Amen.
Nikitazama sura yako natazama kwamba kumbe Mungu ni wa namna hii, kumbe Mungu ni wa namna hii. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Ndio maana Yesu alipokuja duniani, Yesu alipokuja duniani ametuletea wokovu, ametuletea wokovu. Na wokovu maana yake ni afya. Wokovu maana yake ni uzima. Wokovu maana yake ni baraka. Wokovu maana yake ni amani. Wokovu maana yake ni ushindi. Ukiishi ndani ya wokovu, nje na hayo mambo, tambua kabisa hauko ndani ya wokovu, hauko ndani ya wokovu. Wokovu ni baraka, wokovu ni amani, wokovu ni furaha. Wokovu, mimi toka nilivyoingia ndani ya wokovu, nilipokionja kipawa hiki cha wokovu, Huwezi ukaniambia jambo lolote nikakuelewa kuhusiana na habari ya kutoka ndani ya wokovu, kwa sababu mambo mengi Mungu amenifanyia, amenitendea mambo mengi sana. Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Kila mmoja wetu, hata na mimi ni kule nyumbani nilikotokea, nimetokea kijijini. Tena inawezekana hiki kijiji kimeendelea sana, kina maendeleo sana, bali nilikotokea kijiji hiki kina maendeleo sana, mna umeme, shule zipo karibu, lakini kwa mahali ambapo Mungu alikonitolea mpaka leo hii nimesimama leo hii mbele yako namna hii, kuna vita ambayo nimepita mpaka nimekuwa namna hii. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Mashetani walisimama kunizuia, lakini kwa sababu nilikuwa ndani ya wokovu, nilikuwa ndani ya wokovu, nilishinda na nikavuka. Haleluya!
Amen.
Funua kile kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu. Kwa hiyo tumeangalia maandiko yanasema kwamba tumeumbwa kwa mfano wa Mungu ili tutawale maisha yetu. Tunatakiwa kutawala. Utawale nini? Uitawale roho yako, utawale mwili wako, utawale maisha yako ya nje, utawale watoto wako, utawale kila eneo, mahali popote pale ulipokanyaga unatakiwa kutawala. Kama hujatawala, maana yake unatawaliwa. Unaishi lakini kuna kifungo, unaishi lakini kuna mtu yuko juu yako ambaye anaye control kila kitu kwenye maisha yako. Wengine wamepandikizwa magonjwa, magonjwa ambayo hayatokani na Mungu. Wengine wamepandikizwa hofu ndani yao, wengine wamepandikizwa umaskini ndani yao, wengine wamepandikizwa roho za uchawi ndani yao, mambo ambayo hayana faida kabisa, hayana faida kabisa. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Wewe uliyekanyaga kwenye viwanja hivi, nataka nikwambie kwamba leo hii, siku ya leo utaiandika kwamba kuanzia leo ndiyo mwanzo wa safari yangu ya maisha ya ushindi niliyoanza. Haleluya!
Amen.
Kama kulikuwa na magonjwa, kama kulikuwa na mauti, unatembea unaona kufa, unatembea unaona sijui kesho itakuwaje, sijui kesho kutwa itakuwaje. Nataka nikwambie kwamba leo hii, leo hii, leo hii utaiandika kwenye historia ya kwamba siku fulani nilimwona Mungu akinipigania, nilimwona Mungu akinitetea, nilimwona Mungu akinishindia. Haleluya!
Amen.
Hesabu, kitabu kile cha Hesabu, Hesabu 23, Hesabu 23, Hesabu 23 kuanzia ule mstari wa kwanza.
Sabu
Soma Hesabu kuanzia 23 mstari wa kwanza mmoja tu, afu utaishia hapo.
unasema, Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba, ukaniandalie hapa ng'ombe waume saba na kondoo waume saba.
Amen. Haleluya.
Amen.
Soma ule mstari wa 7.
Mstari wa 7 unasema, akatunga mithali yake akasema, Balaki amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabu kutoka milima ya mashariki.
Amen. Amen.
Njoo unilanie Yakobo, njoo unishutumie Israeli.
Endelea.
Nilaanie yeye ambaye
Nimlanije.
Nimlanije yeye ambaye Mungu hakumlani? Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu? Kutoka kilele cha majabali namwona, na kutoka milimani namtazama. Angalia, ni watu wakaao peke yao, wala hawatahesabiwa pamoja na mataifa.
Haleluya. Maandiko yanazungumza kwa habari ya taifa la Israeli. Hawa wana wa Israeli walikuwa wakitoka Misri wakienda nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani. Lakini wakati walipokuwa njiani, tunaona ndipo 23 ule mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba, ukaniandalie hapa ng'ombe waume saba na kondoo waume saba. Kwa nini madhabahu saba? Kwa nini ng'ombe saba? Kwa nini kondoo waume saba? Hii ilikuwa ni sadaka ambayo huyu Balaki alimwita Balaamu ili kusudi amlanie watu wa Mungu, amlanie watu wa Mungu kwamba hawa watu ambao wanaotoka nchi ya Misri wanaenda Kanaani, kwanza ni watu ambao nimesikia habari zao, ni watu ambao kila mahali wanapopita, majeshi yanapojiinua kupigana nao, wanasimama na wanashinda. Kwa alichokifanya akasema, nikienda kwa jeshi langu, watu nilionao, sitaweza kushindana na watu hao. Kwa nitakachokifanya mahali hapa, hao watu inaonekana wana Mungu ambaye wanayemwabudu, wana sanduku la agano ambalo wanalo. Kwa alichokifanya huyu Balaki akamwita Balaamu. Huyu Balaamu alikuwa ni kuhani, na kwa sababu alikuwa ni kuhani akajua kabisa kwamba huyu ni mtumishi, huyu ni mganga tu kama waganga wengine, huyu ni mchawi kama wachawi wengine. Kwa akamwita ili kusudi amlanie wale watu, kwa sababu aliona hii vita sio ya kimwili, huyu siwezi kumzuia kwa namna ya kimwili, ana maarifa. Kwa hiyo nitamwendea kwa namna ya rohoni, kwa sababu ili ukutane na Mungu unahitaji kukaa rohoni, na ili Mungu akutane na wewe anakuhitaji wewe ukae madhabahuni tena ukiwa rohoni. Kwa alichokifanya, wakatengeneza madhabahu. Walipotengeneza madhabahu, wakatengeneza madhabahu saba, wakaweka pale ng'ombe saba, kondoo saba waume. Baada ya pale ndipo huyu Balaki, Biblia inasema kwamba akaenda akasimama pale akasubiria ili Mungu atokee. Mungu atokee. Kaisha toa sadaka yake pale, sadaka imeshateketea, kwa anasubiria majibu kutoka kwa Mungu. Mungu anasemaje? Mungu alipotokea akamwambia, nenda akamwambie Balaamu hivi kwamba, akamwambia hivi, akatunga misali yake akasema, Balaki amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabu kutoka milima ya mashariki. Njoo nilanie Yakobo, njoo nishutumie Israeli. Anasema tena, nimlanije yeye ambaye Mungu hakumlaani? Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu? Kutoka kilele cha majabali ninamwona, Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Ufalme wa giza wanakuona, lakini ukiwa upande wa Mungu, Mungu naye anakuona. Haleluya, tunaelewana?
Amen. Amen.
Pongeni mikono, pongeni mikono kama tunaelewana.
Amina.
Mungu anakuona, wachawi wanakuona, shetani anakuona, lakini kwa habari ya kusababisha kukwama kwenye maisha yako hawawezi, kwa sababu Mungu yuko upande wako. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Mungu yuko upande wako. Kwa anasema kwamba kutoka kilele cha majabali ninamwona na kutoka milimani ninamtazama. Angalia, ni watu wakao peke yao, wala watahesabiwa pamoja na mataifa. Ni nani awezaye kufanya idadi ya mavumbi ya Yakobo, au hesabu ya roho ya Israeli? Na nife kifo chake mwenye haki, na mwisho wangu uwe mfano wa mwisho wake. Kwa hiyo nabii Balaki alikataa, na alichokifanya pale hivi alisema, mimi kwa habari ya watu hawa siwezi kuvuka mpaka wa neno la Bwana. Kile ambacho Mungu atakachoniambia ndicho ambacho nitakachokitenda. Kwa hiyo alipoenda kwenye zile madhabahu, Mungu aliposhuka akatoa majibu. Biblia inasema kwamba alienda kusema kama kile ambacho Mungu alichomwambia. Nataka nikwambie kwamba wanaoshindana na wewe, Mungu akiwa upande wako, wataanguka chini, watakufa wote.
Amen.
Kama ni mapepo yatakuachilia, hakuna cha kukuzuia. Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Hakuna wa kukuweza, hakuna wa kukuweza. Maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia, Yeremia ile sura ya kwanza, Yeremia sura ile ya kwanza ule mstari wa 4, neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
Nenda kwa yule mtumishi Kevi ambaye anaongoza ibada hapa. Yuko kwa watoto wale, mwambie muda umesha, nenda kwambie basi warudi. Awarudishe hao watoto hapa ili tumalize.
Haleluya!
Amen.
Haujakuwepo duniani kwa bahati mbaya. Mungu anaijua ile siku ya kwanza ambayo mimba yako imeingia, alishajua kwamba anayekuja sasa ataitwa Stefano. Huyu atakuwa mhubiri wa Injili. Haleluya!
Amen.
Atakuwa mhubiri wa Injili. Wachawi nao huwa wanajua. Haleluya!
Amen.
Wachawi nao huwa wanajua. Hizi roho za giza waga zinafahamu sana. Haleluya! Ndio maana hata huwa tunasema kwanza, Biblia inakataa na Mungu naye anasema. Haleluya!
Amen.
Hata kama ikitokea mimba imeingia kwa bahati mbaya, usitoe hiyo mimba. Hata kama imetokea haujaolewa ukacheza cheza kule, mimba ikaingia, usijaribu kuitoa.
Endelea basi kurekodi, endelea kurekodi.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu unajiongezea dhambi baada ya dhambi. Ulikuwa na dhambi afu tena unaongeza tena kifo juu yake. Usitoe mimba. Haleluya!
Amen.
Kwa sababu hicho kilichoingia Mungu ameruhusu hilo tumbo lako likibebe. Ndio maana waga kuna vita kubwa sana, kuna vita kubwa sana kwa wamama wanapokuwa na mimba, kuna vita kubwa sana kwa watoto wanapozaliwa hospitalini. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anaporuhusu mtoto azaliwe duniani ana kusudi naye, lakini hivyo hivyo shetani naye huwa anasimama Kwa sababu naye hivyo hivyo ana mpango naye huku duniani, kwa anataka ikiwezekana amwangamize, ikiwezekana amwondoe kabisa, au amkamate. Ile siku tu anaingia duniani, pale pale amkamate. Haleluya!
Amen.
Mimi nataka niwaambie wale wote wanaojifungua hospitalini wapi, wapelekeni hao watoto kanisani. Kama una imani ya Kikristo, mpeleke kanisani akabarikiwe, akabidhiwe mikononi mwa Mungu ili akae salama. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Turudi tena, Biblia inasema kwamba kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Haleluya!
Amen.
We Mungu amekuweka hapa duniani, amekuweka hapa duniani kama nani? Mungu asifiwe sana, asifiwe sana Yesu, asifiwe sana Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Mungu alipokuweka hapa duniani amekuweka kama nani? Na hiki ndicho ambacho nachoenda kumalizia, kwamba wengi wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Wengi wanaishi maisha ambayo yamegeuzwa, hatima zao zimegeuzwa, maisha yao yamegeuzwa, wamepandiwa mbegu ambayo sio ya kwao kabisa. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Lakini ukimpokea Yesu leo hii, Yesu anakujulisha kwamba wewe ni nani, una kipawa gani, una kitu gani ndani yako. Hakuna mwanadamu ambaye aliumbwa aje kuwa maskini. Kwenye Biblia hiyo kitu haipo kabisa. Hakuna maskini, hakuna maskini. Mungu akukuumba wewe uwe mgonjwa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Na mimi nataka kutangaza kwenye mkutano huu, yeyote ambaye aliyepo kwenye mkutano huu, kama una ugonjwa usio wa Mungu, uondoke kwa jina la Yesu, uondoke kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kama una maisha ambayo hayatokani na Mungu, yakuachilie kwa jina la Yesu, yakuachilie kwa jina la Yesu, yakuachilie kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya! Vita yetu tunapiganiwa, maisha yetu tumeshashindaniwa, hatima zetu zimeshashindaniwa. Ni sisi tu kukubali kutoka kwenye mioyo yetu kwamba tunayahitaji hayo maisha. Huwezi kuwa na haya maisha kama hauna Mungu ndani yako. Haleluya!
Amen.
Kuna watu ni viongozi wazuri, ni wanasiasa wazuri, ni madaktari, ni walimu, ni watu wenye vyeo mbalimbali, pengine wanaweza hata wakawa na karama, vipawa, lakini kwa sababu ya kutokuwa na Mungu maisha yao yamefupishwa, maisha yao yamefupishwa. Wachawi walipowaona wakaona huyu mtu anatakiwa kuwa tajiri, huyu mtu inakoendea ataenda kubadilisha familia yake, watoto wake, nyumba yake, atajenga nyumba, atakuwa kiongozi. Kwa sababu hiyo tu, walipojua hiyo tu, baada ya pale wakaamua sasa, wewe inachotakiwa wakubadilishie maisha. Ndiyo maisha ambayo unayoishi, maisha ya hofu, maisha ya huzuni, maisha ya tabu, maisha ya magonjwa. Hauzai, tumbo lako limefungwa, Kwa nini tumbo? Kwa sababu hilo tumbo walipoliangalia, waliona hilo tumbo limebeba watumishi wa Mungu, waliona hilo tumbo limebeba viongozi. Kwa nini unakosa hela? Kwa sababu waliona wewe ukipata hela hawa watoto wako utawasaidia, watasoma, watafanikiwa, watakuwa vile ambavyo Mungu alivyokusudia wawe. Haleluya!
Amen.
Na maandiko yanasema kwamba kuna wengine wamejaribiwa kwa sababu ya sifa walizokuwepo nazo. Sifa ulionayo inaweza kufanya kuwa mzuri, ama pengine sifa ulionayo inaweza kufanya kuwa mtu mbaya sana usipokuwa makini. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Tupungiane mkono.
Amina.
Wale tuliopo pamoja, pungeni mkono.
Amen.
Pungeni mkono.
Amen.
Tunaelewana?
Amina.
Kwa hiyo shetani anachokifanya ni kukuzuia wewe usifanikiwe, usipate fedha, usipate watoto, usizipate baraka, usiwe na afya njema, usitawale, usiwe na nyumba, usiwe na utulivu ndani yako. Nataka niwaambie kwenye mkutano huu, siku zote ukitaka kufanikiwa, Mungu hafanyi kazi, wala huwezi kufanikiwa kama moyo wako umevunjika, roho yako imevunjika, umekata tamaa, unaona ni bora ufe, unaona hakuna faida ya kuishi duniani. Ukiishi namna hiyo, maana yake shetani ameisha kuweza, ameisha kuweza kabisa. Hivyo hivyo kwa wale wenye huduma, ukikata tu tamaa ni mwisho wa ndoto zako, huwezi tena kuendelea mbele. Amina.
Amen.
Maisha ya wokovu, maisha ya wokovu, tumepandiwa mbegu ambayo hii mbegu, tuangalie kile kitabu cha Yeremia, Yeremia ile sura ya pili, Yeremia sura ya pili, Yeremia sura ya pili ule mstari wa 21. Maandiko yanasema, nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri sana kabisa, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Yaani Mungu yeye mwenyewe anatuuliza sisi. Mungu aliporuhusu uje duniani, ukaingia kwenye hilo tumbo, ukazaliwa, Mungu alivyokupanda alikupanda ukiwa mwema sana, ukiwa mbegu njema sana. Anashangaa maisha yako namna yalivyobadilika. Kwa nini yamebadilika? Kwa sababu ulikaa kwenye mikono ambayo isiyokuwa salama. Haleluya! Na kuna wengine ambao mpaka hadi sasa hivi ninavyoongea maisha yao bado shetani ndiye ambaye anayeyaendesha. Kwa hiyo hafurahii maisha, ndoto ni mbaya, maisha mabaya, hana hela, hana chochote, uzima huna, mbele unaona kufa kufa tu. Hayo sio maisha ambayo Mungu aliyokupatia. Hayo sio maisha ambayo Mungu aliyokupatia. Mungu ile siku naingia tumboni kwa mama yako alikujua, alikutambua, akapanga ya kwamba wewe sasa mwanangu, ukifika duniani wewe utakuwa daktari, ukifika duniani wewe utakuwa kiongozi, utakuwa balozi, utakuwa mwenyekiti, utakuwa diwani, Wewe ukifika duniani utakuwa mchungaji, wewe ukifika duniani utakuwa kiongozi, wewe ukifika duniani utakuwa baba, wewe ukifika duniani utakuwa mama, wewe ukifika duniani utafungua taasisi, wewe ukifika duniani utawasaidia watu fulani. Lakini leo hii haya mambo hayapo tena, yameshabadilishwa, yameshageuzwa, yameshageuzwa. Haleluya!
Amen.
Nataka nikwambie haya maisha usipojisalimisha kwa Mungu na kumkabidhi maisha yako, huwezi kufanikiwa kwa jambo lolote. Huwezi kufanikiwa kwa jambo lolote. Usalama wako ni kujisalimisha kwa Mungu. Biblia inasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo ambavyo utakavyofanikiwa sana. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Biblia inatuambia hivyo. Na kuna wengine kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya dhambi, maandiko yanasema kwamba kile kitabu cha Yeremia sura ile ya 5 mstari wa 25, maovu yenu yamegeuza haya na dhambi zenu zimewazuilia mema msiyapate. Kwa kuna mema mengi ambayo Mungu aliyakusudia kwenye maisha yetu, lakini kwa sababu ya kuendelea kutenda dhambi, kwa sababu ya kuendelea kuishi maisha ya kipagani, hayo mema yamezuiliwa, yamezuiliwa, yamezuiliwa. Wengi wanaishi wanapambana na roho zisizoeleweka, zisizoonekana. Kuna mashetani ambayo yameweka mipaka katika ulimwengu wa roho, hata kwenye uchumi wako, ya kwamba wewe hutakiwi kukamata 50,000, kukamata 100,000, kukamata 1,000,000, hautakiwi kabisa. Haleluya!
Amen.
Ngoja nikwambie jambo moja. Mimi babu yangu alikuwa anaitwa Selemani. Yule mzee Selemani mpaka hadi anazeeka, amefariki akiwa na miaka 97, lakini mpaka hadi amezeeka, yaani ile saa ya kuzeeka ndo anakamata 50,000 mikononi mwake, 50,000. Unaweza ukaona kwamba namna ambavyo watu wanavyoishi maisha ya shida, hivyo hivyo imekuwa changamoto mpaka hadi kwa watoto waliowazaa. Hawawezi kufanikiwa. Wakionekana tu kuna kamwanga mwanga, maisha yanaanza kubadilika. Amepata kazi anafanya, tayari mambo yanaanza kubadilika. Anakuwa mlevi, anakuwa mzinzi. Kwa nini? Hizo roho zimekataa familia, hamtakii kufanikiwa. Lakini nataka nikwambie kwamba kwa Yesu kuna baraka. Kwa Yesu kuna baraka.
Amen.
Kwa Yesu kuna amani.
Amen.
Kwa Yesu kuna utajiri.
Amen.
Kwa Yesu tunajenga.
Amen.
Kwa Yesu tunafanya biashara.
Amen.
Hatutumii waganga.
Amen.
Hatuna ilizi.
Amen.
Hatuna mapepo.
Amen.
Hatuna mapembe.
Amen.
Hatuna uchawi.
Amina.
Kwa Yesu kuna baraka. Kuna baraka. Yale yaliyoshindikana kwako yanawezekana kwa Mungu. Yale yaliyoshindikana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Yale ambayo wanadamu wamekwambia kwamba wewe hautazaa, wewe hautapona, wewe hautafanikiwa, ama pengine wewe unaona pengine hata kila kazi ambayo unaoifanya, mwingine anafanya biashara Unafanya biashara lakini unaona kabisa kwamba mimi, yani kila kazi yoyote nayoifanya kupitia mikono yangu haifanikii kabisa, sifanikii kabisa. Nataka nikwambie kwamba ukiwa ndani ya Yesu biashara zinakwenda. Ukiwa ndani ya Yesu biashara unafanikiwa. Ukiwa ndani ya Yesu unamiliki utajiri. Ukiwa ndani ya Yesu unamiliki maisha ya ushindi tele.
Amen.
Ukikaa mahali una sheheni, maisha ya kusheheni maana yake hauna hitaji, hauna uhitaji wa kitu chochote kile. Kama ni fedha ipo, afya ipo, uzima unao, amani unayo. Lakini wale ambao wanaokwenda kwa mashetani, pamoja na kwamba wanapewa ilisi, pamoja na kwamba wanatoa sadaka, lakini unakuta anafanikiwa kwenye biashara, lakini afya hana. Anafanikiwa kwenye eneo fulani, lakini utakuta eneo fulani hajafanikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu bado hajafika mahali ambako panapohitajika. Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Nipungie mkono namna hii. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, punga mkono namna hii, punga mkono namna hii, punga mkono namna hii.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Kuna mwimbaji mmoja akaimba akasema kwamba ukitaka kueleza habari zangu, naomba tuzungumzie habari za sasa. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Toka yule mwimbaji aanze kuimba, sikuwahi mimi kuelewa lugha hii, nini ambacho anachokimaanisha. Ukiona mtu amefanikiwa au yupo kwenye hatima fulani, tunavyomwona leo hii baba yetu mahali hapa, baba mchungaji mahali hapa, tunapomwona leo hii mahali hapa, kuna mahali amevuka, kuna mahali amepigana vita, kuna mahali alikutana upinzani lakini akaushinda. Kuna mahali shetani aliinuka lakini akamwambia, ninakuagiza ewe shetani, nipishe mbele yangu. Shetani akapisha. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Na mimi nataka nikwambie kwamba kuna mahali sasa ifike, yaambie magonjwa nipishe mbele yangu, mwambie shetani nipishe mbele yangu. Utawezaje kumwambia hivyo shetani? Ni mpaka hadi Mungu awe ndani yako. Haleluya, tupungiane mkono. Haleluya, sogea mbele, anza kupiga hatua, sogea mbele. Naomba wenyeji tusaidizane, tusaidizane, tusogee mbele. Haleluya, haleluya,
Naomba tusogee mbele tafadhali.
sogea mbele,
Tusogee hapa katikati hapa. Tusogee hapa watu wote kwa umoja.
sogea mbele,
Usikae nyuma na usikae mbali. Mungu mtakatifu yuko mahali hapa.
sogea mbele.
Mungu mtakatifu yuko mahali hapa. Anaenda kutengeneza hatima za watu.
Wewe ni mtu wa maana sana mbele za Mungu.
Amen.
Wewe ni mtu wa msingi sana mbele za Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Usijidharau wala usiangalie historia yako ya maisha ya nyuma.
Amen. Amen. Amen.
Nimesema kwamba leo hii Mungu anaenda kugeuza hatima yako.
Amen. Amen.
Leo hii kama kulikuwa na mambo ambayo umeona yameshindikana, yameshindikana kabisa.
Amen. Amen.
Kuna wengine ni masomo, wengine ni afya, wengine hali zao za kiafya, hali zao za kiuchumi.
Amen. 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 Amen.
Mungu anataka kutusaidia.
Amen.
Mungu anataka kutusaidia.
Amen.
Biblia inasema kwamba yeye atatuvika taji ya heshima na wema wa Mungu utakaa juu yetu.
Yeah. Amen. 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 Amen.
Anapozungumza habari ya taji, ya heshima.
Amen.
Manake Mungu anataka kutengeneza akili yako, anataka kutengeneza moyo wako, anataka kutengeneza hatima yako, anataka kutengeneza vile ambavyo unavyotaka uwe,
Amen. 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 Amen.
unavyotaka uwe.
Amen.
Wema wa Mungu unapokaa juu ya maisha yako, huwa una kawaida ya kugeuza hata yale maisha ya uchungu, hata yale maisha ambayo unayoona kwamba haya maisha siwezi kubadilika, lakini wema wa Mungu leo hii unakwenda kukaa juu yako.
Amen. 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 Amen.
Hakuna kitu ambacho kitakachosalia kwenye maisha yako kuwa kama kimeharibika.
Amen. Amen. Amen.
Na mwisho kabisa, nataka nitoe ushuhuda mmoja.
Amen.
Alikuwepo binti mmoja ambaye alikuwa anasoma, na wakati anasoma ilifikia mahali akashindwa kabisa, afya yake ikadhoofishwa kabisa, akarudi nyumbani, hana tumaini tena la kuendelea na masomo.
Amen. Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Lakini ashukuriwe Mungu, wakati maombi alivyokuwa anaendelea, Mungu akamfunulia, akamwonyesha
Amen. Amen. Amen.